Ni matumaini yangu umeshinda vyema pote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Karibu tukuandalie uhondo kamili ambao kwamba tumekuandalia katika studio zetu za hapa jijini Nairobi. AIFOS MUGO TV ndio channel yetu, katika Facebook at Ahmed, Instagram tumesheni kote, kuna katika TikTok pia tupo mpenzi mtazamaji. Katika YouTube tafuta AIFOS MUGO TV utapata habari zaidi mpenzi mtazamaji, ama wasiliana nasi katika nambari ambazo ziko wazi 0792487394 kwa habari zaidi. Karibu tukuandalie uhondo kamili mpenzi mtazamaji. Wanafunzi waliomaliza kidato cha nne hivi majuzi wanalalamika ukosefu wa ajira, jambo ambalo limewafanya wengi kujihusisha na mihadarati kama vile bangi na mgokaa. Hivyo basi wameomba serikali kuingilia kati ili wao waweze kupata ajira, ili jambo hili litaweza kupunguza wao kujihusisha na mihadarati na pia kujihusisha na uhalifu. Mpenzi mtazamaji, tutapata kopo la maji, lakini tukirudi ni taarifa tele, usiende mbali, kwani kuna mengi na mengi ambayo kwamba tumekuandalia. Mpenzi mtazamaji, karibu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Katika eneo la Loresho, Kaunti ya Nairobi, habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa wezi wasiojulikana wameripotiwa kumwibia alikuwa mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa, ambaye kwamba pia hivi majuzi ameweza kuchaguliwa kama waziri wa jinsia, yani Public Service Affirmative Action and Gender. Kulingana na gazeti la Standard, wezi hao waliweza kupora kipakatalishi, yani laptop, simu za mkononi, mikufu ya dhahabu na fedha kiasi cha shilingi milioni 1.1. Kulingana na taarifa za maafisa hawa wa polisi ni kwamba wakati wezi hao walipoweza kuingia na kufanya uhalifu huo ni kuwa Bi Aisha Jumwa, waziri huyo, alikuwa hayupo nyumbani. Maafisa wa polisi wanaendelea kufanya uchunguzi na kuweza kumpata ama kuwapata wezi hao ambao kwamba wamehusika na wizi huo katika nyumba hiyo ya Bi Aisha Jumwa. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa ambao kwamba tumekuandalia katika studio zetu za hapa AIFOS MUGO TV, lakini mengi yapate katika tovuti yetu katika Facebook, Twitter, Instagram na katika YouTube tafuta AIFOS MUGO TV. Hakikisha kwamba unaenda pale katafute AIFOS MUGO TV, hakikisha kwamba umelike, kusubscribe. Ukifanya hivyo utatufanya kila video mpya ambayo kwamba tutakuwa tukiipakua utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Mungu akujazie, akupatie wakati usio na bugdha wala purukushani. Shukran.